Ndoa. Na kabla sijaingia kwenye ndoa, basi niende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana ambayo umenipatia kwa ajili ya kuzungumza Bwana na wana wako kuhusiana na ndoa. E Mfalme, ninaomba e Bwana, kupitia programu hii Bwana, ukarejeshe zile ndoa zilizoibiwa na adui e Bwana. Ninaomba e Bwana, kupitia programu hii Mfalme, ukazifufue zile ndoa ambazo zimekufa e Bwana, na nyingine ziko katika hali ya kuharibika, zikarejeshwe tena katika hali ya uhai katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninafunika programu hii kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze, unielekeze nini napaswa kusema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Leo ninakwenda kuzungumzia kuhusu ndoa. Ndoa ni nzuri sana. Ndoa ni nzuri kweli kweli. Ndoa ni sehemu nzuri sana ya kuwepo, kwa sababu Mungu anasema heri ya wawili kuliko ya mmoja. Na wewe pengine unaangalia na unasema okay, mimi bana labda sasa sina ndoa nini, lakini ndoa inaandaliwa. Ndoa inafanyiwa maandalizi mapema, na Biblia inasema kwamba ukisoma katika Isaya ile 34 na mstari wa 16, anasema hakuna atakayekosa mwenzie. Yaani in short ni kwamba hakuna ambaye hana life partner, ambaye hana mwenzi, hayupo. Kila mtu anaoa kwake. So be on your knees, kaa katika magoti, umuite huko aliko katika jina la Yesu Kristo, naye atakuja. Amen. Na haijalishi miaka, haijalishi muda, Bwana atamleta kwa wakati wake. Leo tunazungumzia topic ambayo nimeipa jina la kwamba mwanamke ndiyo chanzo cha kuharibika kwa ndoa. Mwanamke ndio chanzo cha kuharibika kwa ndoa. Tumekuwa na kesi nyingi sana za ndoa na wahanga wakubwa wamekuwa ni wanawake waki complain sana, mwanaume amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, huyu mara amechukua mtu mwingine, amemzalisha watoto, mara mambo ni mengi. Lakini going back to the basics, tukirudi hapa kwenye Biblia ama neno la Mungu ambalo ndio dira yetu wa Kristo, linatuambia kwamba mwanamke ndiyo chanzo. Mwanamke ndiyo chanzo. Why? Let's check here. Kwa sababu kuna majukumu mazito ambayo mwanamke amepewa. Hayo majukumu, ikitokea ndoa haijakaa vizuri, Mungu hatakuja kumlaumu mwanaume. Hatakuja kumlaumu mwanaume. Why? Kwa sababu hayo majukumu amepewa mwanamke. So mwanamke unatakiwa tusimame katika nafasi zetu vizuri. Unaweza ukasema sasa, kwa kweli mimi najitahidi on my side, mimi nafanya hichi, nafanya hichi, nafanya hichi, lakini huyu yeye ni mlevi, huyu yeye ni hivi, yeye ni hivi. Lakini turudi kwenye maandiko, turudi kwenye misingi ile ambayo Biblia imetuambia mwanamke, majukumu hasa ya mwanamke ambayo amepewa na Mungu na ambayo ndoa itakapoharibika lazima mwanamke ndo atakayeulizwa. Why? Kwa sababu yeye kuna majukumu ambayo amepewa. Yeremia 31 na mstari 22 anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa twende kwenye hii King James Version, KJV hapa. Anasema, how long will you go about, O thou backsliding daughter? For the Lord has created a new thing in the earth, a woman shall compass a man. Wow. A woman shall compass a man. Unajua wakati nimepitia hii version, I was a little bit astounded because ni neno fulani hivi. Compass, ukiangalia kijiografia, compass ni kama kifaa kile ambacho kinaonyesha direction. Ngoja tuangalie hapa, niko na dictionary hapa. Niko na dictionary hii hapa ya Webster University English Dictionary. Compass anasema a circuit circumference, an extent area, the range of a voice, An instrument with a magnetic needle indicating north, south, east and west. A two-legged instrument for drawing cycles. Compass. Ningekuwa na ile nini ile wanaita hata lile compass tu ambalo linatumika primary. Unaona ni kama ni kifaa fulani hivi, kama kana ncha hivi, kana chora direction kwamba hii ni north, east and west. Kama kinakuwa kinazunguka hivi. Nadhani wale ambao wamesoma jiografia mnaweza mkaielewa hiyo compass vizuri sana. Jiografia ya darasa la kwanza mpaka la saba. Compass. A woman shall compass a man. Kwa ukichukua kale kakifaa ukakatoboa hapa na kingine kinakuwa kama kinazunguka hivi. So hapa katikati, kama ningekuwa nimepata illustration ingekuwa nzuri sana. Katikati hapa ndio anakaa mwanaume, alafu huku pembeni amezungukwa na mwanamke. Sasa sijajua Mungu alikuwa ametumia logic gani kwamba okay, atakuwa amezunguka, yani huyo huyo mmoja amemzunguka labda mikono, whatever, lakini the logic is kwamba huyu mwanaume yupo katikati, alafu mwanamke amemzunguka, yani the whole duara amemzunguka, yani amemcover. Sasa dunia inatuaminisha kwamba mwanaume is a muscular person ambaye anatakiwa ndo alinde familia, yeah, that is okay. Lakini ukiangalia mlinzi ambaye anatambuliwa na Mungu, mlinzi ambaye anajulikana na Mungu ni mwanamke. Na Biblia inakwambia, ngoja nirudie compass. Anasema nimeshaisoma, ngoja tusome kwenye NI version pia. NIV version hapa nadhani tutaelewa pia zaidi. Hapa kwenye Jeremiah 31 na mstari 22 anasema, how long will you wander, O unfaithful daughter? The Lord will create a new thing on earth. A woman will surround a man. Nadhani unapata kitu hapa. Kwamba hapa kwenye King James Version sema a woman shall compass. Nikakwambia hivi, ukinunua compass mwanao, mfano una mwanao anasoma, unakuja unakwambia mama ninunulie compass. Kwenye compass kuna kile kifaa kile cha kuchorea direction, kinachoonyesha direction ya north, south, east and west. Sasa kile kifaa ni kama kina ncha mbili, moja inabonya hapo katikati, nyingine inazunguka. Kwa hiyo hapa katikati ni huyu mwanaume yuko hapa, alafu huku pembeni kote amezungukwa na mwanamke. Okay. Wacha tuje tu kwenye simple illustration. Simple illustration. Unapokuwa na ofisi, naamini umewahi kwenda ofisini, umeenda pengine ofisi fulani pale mjini, lazima kuna mlinzi. Utafika pale utakuta mlinzi na atakuuliza, atakwambia sign hapa kwenye logbook, kama uko na bag hapo tafadhali begi iache hapo, kama una nini nini, kama una zile mashine za kuku cheki cheki zile, watakucheki cheki na zile mashine, na before haujaingia lazima awe amekukagua. So this is the position. I want you, nataka upate picha hii ya mwanamke. I'm sorry. Nataka upate picha hii ya mwanamke, yani ile jukumu alilopewa. Kwa sababu hukumu ya mwanamke utakayopata ni kutokana na majukumu ambayo umepewa. Na usije ukasema ulikuwa hujui. Tunajua kabisa kwamba kuto kujua sheria sio kigezo cha kwamba hautahukumiwa. Hauwezi kwenda pale kwa hakimu kumwambia hapana, mimi nilifanya ile kosa, sikujua kama ni kosa ambalo linaweza likakusababishia mashtaka. Hapana, hawatakuelewa. Kwa hiyo lazima mwanamke ujue nafasi ambayo Mungu ameidesign kwa ajili yako. Mungu ameidesign kwa ajili yetu. Tunalo jukumu kubwa sana wanawake, kubwa mno ambalo Mungu ametupatia. Na if you're not going to be careful, utakuwa unalalamika kila siku. Utalalamika, lakini jukumu kubwa unalo wewe mwanamke ambaye Mungu amekulinda. Mtu akiwa mlinzi pale getini na akasababisha wezi wakaingia ndani, number one person wa kumweka responsible ni huyu mlinzi.
Ukitokea uhalifu wote pale katika jengo lako la ofisi, wa kwanza kuwa responsible mlinzi. Na kama mwanamke Mungu ametuweka walinzi, so kama kuna changamoto tunakutana nazo, kama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa katika ndoa zetu, now who is to be blamed? Ni nani wa kuulizwa? Mwanamke. Hebu twende kwenye neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3. Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndo alivyosema Mungu, msile matunda mtu yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Huyu mwanamke kwanza hapa umeona shida sasa hapa kwanza anatoa taarifa ambayo hakupashwa kuitoa. Na hili ni tatizo kubwa la wanawake wengi, na Mungu atusaidie sana. Kuongea sana maneno mengi, this is a big problem hata kwa ndoa nyingi. Hata unaanza kutoa taarifa ambazo hutakiwi kuzitoa. Hutakiwi kuzitoa. Huyu anaanza kwa sababu huyu shetani ameangalia hawa wanadamu, huyu mwanamke na mwanaume wameumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu amewapa umiliki na utawala. Akaona wivu, akasema hapana, hao wako na mamlaka kubwa, so lazima niangalie namna ya kuwanyang'anya hiyo mamlaka. Na katika hiyo mamlaka akaangalia amfate mlinzi, aweze kumrubuni mlinzi ili amfikie yule mwanaume. Mwanaume pengine ingekuwa sio rahisi kwake kushawishiwa, kwa sababu huyu mwanamke hapa tunaona alichokifanya, ambacho kwa kweli katika spirit ambayo unatakiwa upambane nayo na ujitenge nayo, hii spirit ya kuongea ongea kwa wanawake. Kwa sababu tunaona hapa mama yetu hapa alianza kutoa taarifa za ndani, alianza kutoa taarifa ambazo hakupashwa kumpa. This was none of this next business. Haikuwa ni business yake. Hakupashwa kumpa hizo taarifa zote anazompa, kwa sababu kule kumpa taarifa kulifungua mwanya wa huyu adui, huyu shetani, kumshawishi. Na and that's why ndoa nyingi right now unakuta zina changamoto kwa sababu mwanamke kifua akitulii na kitu. Ni kitu ambacho it's between wewe na mume wako na familia yako, lakini utataka ukilete kwa ndugu jamaa na marafiki, ukiamini pengine wale marafiki they can do something, ukiamini kwamba wanaweza wakafanya kitu, ukiamini unajieleza. Lakini kumbuka huyu mama yetu yeye katika weapon ya adui ambayo aliitumia kwake kirahisi, alikuwa ni mwepesi wa hapa, alikuwa mwepesi wa kuongea. Na ndoa nyingi zimekaa katika hali ya kuharibika kwa sababu ya wanawake kuwa waongeaji sana. So katika vitu ambavyo naweza nikakwambia mwanamke, tupate prayer point hapa ya kukemea roho ya kuongea na kutoa taarifa, ya kuongea ongea, kutoa taarifa ambazo ni taarifa za ndani za familia. Leo kuna ndoa nyingi zimeharibika ni kwa sababu mama hakuwa na kifua akatulia na siri za ndoa yake na siri za mume wake. Akatoka akaanza kumsema mume wake, akaanza kusema habari mbaya za mume wake kwa watu. Yule mwanaume anakuja kusikia, inakuwa ni battle in the family. Kwa hiyo hii tabia hii ambayo wanawake wengi wameirithi, mimi naikataa katika jina la Yesu. Wameirithi ya kuongea sana, kutoa taarifa ambazo kupashwa kuzitoa. This is a problem ambayo ilimponza mama yetu hapa, na Mungu atusaidie sana tuepushe na hii. Kwa hiyo huyu alikuja akamtafuta mlinzi kwanza ili aweze Kufanikisha kile ambacho alipanga. Kwa hiyo na alipofika kwa mlinzi, mlinzi naye akawa mwepesi kutoa taarifa. Let's say labda ni jambazi limekuja pale linataka kufanya research kujua hapo kuna nini nini, anaenda kuongea na mlinzi. Bana mlinzi, vipi hapa? Hapa bana, unajua tunafanya biashara ya tunauza simu humu ndani, tuna simu za kila aina hapa ndani. Kwa hiyo na bosi wangu bwana hapa anaekaga hela humu ndani. Anaekaga hela humu ndani, anaziachaga humu bwana. Sasa mlinzi mwenye mdomo atavujisha siri kwa adui, na itakuwa rahisi wakapigwa, kwa sababu huyu mlinzi ametoa siri, amemrahisishia adui kazi, let's say kwa maana nyingine. Kwa hiyo ndo maana nikasema ya kwamba wanawake, Mungu atupe neema ya kusimama katika position zetu. Unaweza ukawa na sababu nyingi ukasema hapana, wewe hujui bwana, wewe hujui mme wangu vile anafanya, hujui, yani ni mtu wa ajabu. Lakini nikwambie, Mungu anakurudisha hapa kwenye neno. Amekuweka kuwa mlinzi. Amekuweka kuwa mlinzi. Je, unasimama katika nafasi yako? Unasimama kulinda kile kitu chako? Kwa sababu saa nyingine unaweza ukasema, mimi bana huyu mtu ni mlevi, Mungu amenipa ni mlevi. Lakini kumbe before hujampata ulitakiwa uombe. Wewe kama mlinzi uombe, umuombe Mungu aje yule sahihi. Sasa hujakaa vizuri kwenye nafasi yako ya ulinzi, shetani akamuiba akakuletea mwingine. Lakini ipo habari njema siku ya leo kwamba kupitia program hii Bwana anakwenda kurejesha ndoa, hata kama mmepitia katika situation gani, it doesn't matter. It doesn't matter. Kwa haya ambayo Bwana anatutuma kuyafanya siku ya leo, ni yanakwenda kurejesha mengi ambayo tunapashwa kuyapata katika ndoa zetu, tunapashwa kuyaishi katika ndoa zetu. Kwa hiyo ninataka twende moja kwa moja tukaangalie sasa. Kuna aina mbili ya kumlinda mwanaume. Zipo aina mbili za kumlinda mwanaume. Na aina ya kwanza, ama niseme namna ya kumlinda mwanaume, namna ya kwanza ni katika kimwili tu, kumlinda kimwili. Lakini namna ya pili ni ya kumlinda kiroho. Soma katika Mithali 12 na mstari wa 4. Hapa unaona jinsi ambavyo sasa wanawake tunarushiwa mishale mapema sana. Baada ya mama yetu hapa kupata ile anguko, tunaona tunaletewa mishale hapa. Anasema Mithali 12 na mstari wa 4, mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mwanamke wewe ndio unatengeneza taji ya mumeo. Ukisoma Mithali 14 pale na mstari wa kwanza nasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Umesikia vizuri mstari lakini, au nirudie? Mithali 14 na mstari wa kwanza, kila mwanamke aliye na hekima. Wanawake tunahitaji hekima. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kukosa hekima. Aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa hapa kama unaandika hapo kwenye noti zako, andika kwamba mwanamke yeye anajenga, alafu yeye mwenyewe tena anabomoa. Mungu amekupa hiyo ability. Kwa sasa leo ukiona ndoa imeharibika, ukiona ndoa imepata shida, ina maana hapo mwanamke. Kwa sababu hatujaambiwa hapa mwanaume, hapa tumeambiwa mwanamke ndo anayo ability ya kuijenga ama kuibomoa. Ukisoma katika Mithali 21 mstari wa 9 unaweza kusema sawa, wanawake tunaonewa jamani, mambo ni mengi. Hapana, lakini tumepewa majukumu. Wanawake tumepewa majukumu makubwa sana ambayo I believe tukikaa vizuri kwenye hayo majukumu tutafika pale ambako Bwana anakusudia tufike na tutarejesha.
Habari njema ni kwamba haijalishi mwanamke ndoa yako ipo katika hali gani, lakini one thing I know, Bwana anaweza kuirejesha. Bwana anaweza kuifufua. Bwana anaweza kukupa tumaini jipya. So don't worry, liko tumaini. Biblia inasema kwamba ombeni lolote nanyi mtapewa. Bwana ataturejeshea vyote vilivyoibiwa na nzige na tunutu na madumadu. Sema Bwana anarejesha ndoa yangu. Kiri kwa kinywa chako, Bwana anarejesha. Mithali 21 na mstari wa 9 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Wanawake tuko na kazi. Ukisoma pia Mithali 21:19 anasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika, my God, my God, my God, kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Kukaa katika nchi ya nyika, yani nyikani ni sehemu ambayo hamna kitu, hamna maji, hamna nyumba, hamna chochote cha kufurahisha, lakini unaambiwa ni bora kukaa huko kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na mchokozi. Ukisoma pia Mithali 25:24 anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari. Pembe ya dari, najaribu kuimagine huko darini kulivyo bana, kulivyo bana na joto la Dar es Salaam, kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana, kuliko katika mansion pamoja na mwanamke mgomvi. Wanawake, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana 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 sana. Kusoma pia katika Mithali 27:15 anasema kutonatona daima siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawa sawa. Kwa hiyo tunaona hapa tunaambiwa mwanamke yuko na nafasi ya kujenga. Kwa hiyo kitu kikijengeka katika ndoa, ndoa ikiwa nzuri, hiyo ni kazi ya mwanamke. Ikiwa ndoa imeharibika pia ni kazi ya mwanamke. Kwa hiyo lazima kujua namna ya kulinda. Mungu ameshatupa ability. Mungu ametupa hiyo ability kwamba sisi tunamlinda mwanaume. Na kumlinda, nimesema tutazungumza na namna mbili siku ya leo. Namna ya kwanza ya kumlinda mwanaume kimwili, lazima umlinde kwa maneno mazuri. Umlinde kwa maneno mazuri. Hapa tumemwona huyu mama yetu hapa anatoa siri. Anatoa siri ambazo hakuambiwa. Anatoa siri, anatoa vitu nje. Kwa hiyo hautakiwi kuzungumza zungumza tu na kuongea ongea habari za familia yako. Zinaweza zikakuletea distraction katika ndoa yako. Kwa kuwa makini sana na maneno yako. Lazima uwe na maneno ya kujenga. Lazima uwe na maneno yenye staha. Lazima mdomo uwe na break, ulimi uwe na break ili uweze kulinda ndoa yako. Na usimruhusu mtu amzungumzie vibaya mume wako, ndo kumlinda. Kuna mtu mwingine, it's very unfortunate, unakuta anamsengenya mume wake. Anamsema. Sasa ni kama vile yani unajisema mwenyewe, kwa sababu mume wako ni wewe. Mume wako ni wewe. Mimi katika vitu ambavyo kwa kweli siwezi nikute unamzungumzia negative mume wangu alafu katarajia nitakusupport. I say I will not support you hata kidogo. Lazima nitapambana na wewe. Ukisoma hivi katika Mithali 31 mstari wa unasema humtendea mema wala si mabaya. Huyu mwanamke mlinzi anamtendea mume wake mema na wala si mabaya. Sasa kuna wanaume wengi right now wanapitia hali ya mwanaume, tuseme wanaume na wanawake, ndoa zimeharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya ili eneo la maneno. Ili eneo la maneno, lazima kuwa makini kulinda ndoa yako kwa maneno yako. Lazima ukiri ushindi, hata kama mnapitia changamoto, lakini hebu kiri ushindi. Kiri ushindi. Wewe ambaye hujafuatilia hiyo somo lile la nguvu ya ukiri, tafadhali fuatilia, ni muhimu sana sana sana, litakusaidia kwenye ndoa yako. Ndoa nyingi zipo katika problem nyingi ni kwa sababu ya ukiri, kwa sababu ya maneno, kumzungumzia vibaya mwenzako, kumtamkia maneno mabaya. Hapana, mzungumzie maneno mazuri, lugha nzuri. Na kibinadamu siwezi kusema kwamba huwezi kukosea, lakini pale unapo realize kwamba umekosea, basi mwanamke, be humble and apologize.
Eneo la pili la kumlinda mume kimwili ni kulinda afya yake kwa chakula kizuri na chenye afya. Unalinda afya yake kwa kumwandalia chakula kizuri. Right now kumekuwa na mambo mengi kwa kweli. Dunia ya sasa na utandawazi na wasaidizi wa nyumbani imekuwa ni shida. Unakuta baba anakula kazini mchana, usiku anakuja kula chakula cha dada wa kazi. That is very wrong. That is very wrong. Lazima mme wako umpikie mwenyewe kwa mikono yako. Anapokwenda kula kazini, wakati wa kazini, lazima usimame. Nitakuja kuzungumzia kiroho sasa hapo, utakavyomlinda mme wako wakati kaenda kazini. Kwa hiyo hapa kwenye kumlinda kimwili, lazima muandalie chakula kizuri na lazima uwe mpishi mzuri. Changamoto nyingi nimeona in different families, unakuta mama yuko very busy na watoto, na akija swala la kupika atapika dagaa, mchuzi unaogelea, dagaa ziko pale juu zinaogelea, hazina taste. Lakini I'm telling you, unaweza ukapika dagaa mtu akafikiri ni nyama, the way ambavyo unazipika, yani akila ni kama vile anakula nyama. So learn upishi. Kuna wanaume wengi sana wametoka kwenye ndoa zao, they are moving here and there, kwa sababu anatoka tu, akitoka kazini anatafuta somewhere abane, ale nyama choma, ale, kwa sababu kile akifika nyumbani anakula kitu ambacho hakina ubora. So to attract, kumlinda asilishwe uchafu uchafu, kwa sababu huko nje kuna uchafu mwingi, watu wanaweka kuna watu, I'm telling you, wameibiwa wanaume zao na wale wanaouza kwenye migahawa wale. Anaenda anaweka kule kitu chake kule, anatia bomu lake kule, yule baba watu akila hivyo. Sasa sisemei, ndio maana nikasema pia unatakiwa umlinde kiroho, kimwili umlinde kwa maana ya kwamba usimtengeneze mazingira ya kwamba hata kama akiwa ametoka kazini atafute sehemu ya kula. Lazima ufanye mazingira ambayo mume wako atakula nyumbani kwa kumpikia vizuri. Mimi nakumbuka nimeshawahi kufanya hadi madarasa ya mapishi ili nijue kupika, ili sasa niweze kuteka moyo mume wangu kwa chakula kizuri. Na kwa bahati nzuri mume wangu yeye kwao ni firstborn na alikuwa ndio mpishi mkuu kwao, so anajua kupika, anajua kupika kweli kweli. Kwa hiyo sasa kwangu hii pia ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ikabidi sasa niende darasani zaidi nijifunze jinsi ya kupika vitu vya kueleweka, kwa sababu kama nikipika kitu ambacho hakieleweki, hatokila kabisa. Atakula kijiko kimoja, atakunywa zake maji, then anaenda kulala. So lazima uangalie namna kumlinda mume wako, hata kama anakula kazini asubuhi, jioni make sure unampikia. Lazima umlinde. Take care of him kwa kumwandalia mazingira mazuri, kwa kumwandalia nguo, kwa kuandaa vitu, kwa sababu unakuta kama nilivyokuambia, kutokana na utandawazi uliopo, unakuta mdada wa kazi anaandaa nguo za baba, yeye ndo anafua, ndo anapika. Amini, anafua, anapika, anaandaa, anapasi. Lakini wewe mwanamke hauna muda wa kumwandalia mume wako nguo. Unapozifua, unaziombea, unaziwekea damu ya Yesu, unaziwekea ulinzi, unafua zile nguo zake za ndani, unafua nguo zake, unaziwekea ulinzi, unaziombea. Lakini anapata nafasi ya kufua dada wa kazi. Yeye akipata nafasi ya kuweka yake anaweka. Na ndio unakuta ndoa nyingine wadada wa kazi wame take over kwa sababu ya ile nafasi waliopewa. Anachukua zile nguo za mume wako anafanyia manuizo. So what do you expect? What will happen? Unafikiri nini hasa kitatokea hapo? Lakini ukiangalia huyu huyu mama ambaye anamwachia mdada wa kazi kupika, anamwachia mdada wa kazi nafasi ya kwenda kupika jioni mume wake anapokuja kula, yule mdada wa kazi haujui kiroho chake, haujui ana Mungu gani, haumjui vizuri wewe. Hujui nini anafanya. Na ndoa nyingi, I'm telling you, ndoa nyingi zimeharibika kwa ajili ya wadada wa kazi ambao mnawapa nafasi. Mimi nadhani kwa mawazo yangu, mimi mdada wa kazi, kazi yake kubwa kama ni watoto, kuwafulia labda nguo, kuangalia wasihangaike hapa na hapa, watulie. Lakini unapokuja swala la mapishi, Angalia labda usafi wapo ndani, usafi wa nje, lakini swala la mapishi na kumwandalia mume wako, tafadhali fanya mwenyewe. Mwanamke muombaji, mwanamke ambaye unategemea kutembea na nguvu za Mungu, sio. Na unapokuwa muombaji usisahau vitu vya mwilini. Ndio maana nikasema hivi, lazima umlinde kimwili na umlinde pia kiroho. Hiyo ni very very important. Lazima umlinde kimwili na kiroho. Nasema leo nitazungumzia kimwili. Hiyo ya kiroho dakika zetu hazitatosha leo hapa, tutazungumza wakati mwingine. Kwa nazungumzia kimwili, nafasi ya mwanamke umepewa kulinda. Je, unalinda? Umemwachia mdada wa kazi amfulie mume wako, amlindie nguo zako, amwekee chakula, sometimes mpaka ampelekee maji bafuni, hata kitanda. Bwana atusaidie wanawake, Mungu atusaidie sana. Na wanawake wamekuwa kimbilia sana kwenye senta za maombi, kuomba sana. Unakuta mwanamke anaingia kanisani anaomba, anatoka hapa anaenda anaomba hapa, anaomba, yuko busy sana kwenye maombi na anasahau hata basi kumlinda katika mwili, kumlinda mume wako kimwili. That is very very important. Pointi nyingine, usafi. Usafi. Lazima mwanamke umlinde mume wako kwa usafi. Kuna wanaume wengi, I know most men, wao wenyewe wanaweza wakawa kwenye mazingira ambayo wasiwe wasafi sana, lakini watakapokuwa wameoa wanapenda sana mazingira yaliyo masafi. So unaweza ukamtengenezea mume wako mazingira ya usafi nyumbani yakamfanya akawa anarudi nyumbani mapema. Tukishakuwa na watoto mmoja, wawili, watatu, wakishaanza kuvuruga pale, unakuta pampers zina uchafu ziko pale, pampers zina uchafu wa watoto, zimerushwa rushwa kila mahali, mashuka, watoto wamekojolea, baba anakuja analalia yale yale. I'm telling you, akija next time utashangaa anachelewa kurudi. Kidogo kidogo anafanya, unakuta mpaka ametoka nje ya ndoa, kwa sababu hujafanya kazi ya ulinzi kwa kuwa msafi kimwili. Lazima uweke mazingira safi, mazingira. Biblia inasema kwamba ndoa inaheshimiwa na malazi yawe safi. Ndoa iheshimiwe na malazi yawe safi. Lazima kuwe na usafi. Wanaume hawapendi uchafu. Hata kama wao wenyewe huwa anaweza kukaa na boxer ama nguo ya ndani hata akaivaa kwa muda fulani, lakini atakapokuwa ameoa atataka kuvaa boxer safi kila siku, kwa sababu ana mlinzi wa ku make sure kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo swala la usafi limewafelisha wengi. Kuna mtu niliwahi kuongea naye, ni mwanaume na alisikitika, hapendi kwenda nyumbani kwake, hapendi kuwa karibu na nyumbani kwake, kwa sababu kila anapofika ni kuchafu, mazingira ni machafu. Wanawake waombaji, tunaomba sana, lakini lazima katika eneo la kimwili tusimame kuwalinda waume wetu. Unakuta mme anatafuta tu sehemu ya kwenda, anatafuta tu sehemu azurure, ili akija nyumbani usingizi umemkamata alale, kwa sababu mazingira ya hapo na watoto na nini, mazingira ni machafu. Tukemee roho ya uchafu hii. Roho ya uchafu imevunja ndoa nyingi. Mimi nimekwambia nina evidence ya mtu ambaye ninamfahamu kabisa, mtu wangu wa karibu ambaye ameachana na mke wake kabisa, yani today as I'm speaking hawapo kwenye ndoa. Inawezekana kuna sababu nyinginezo nyingi nyingi, lakini mimi sababu mojawapo aliyonitajia, akanitajia swala la uchafu. So we need to make our environment neat kwa ajili ya kulinda hizi ndoa zetu, kwa ajili ya kuzilinda ili zisiharibiwe, ili shetani asipate nafasi. Tuenda kwenye pointi nyingine haraka haraka hapa, nimebakiza dakika kadhaa. Unatakiwa mlinde mume wako kwa kuwa mtoaji. Yes. Unaweza kusema mtoaji tena? Yes. Soma Mithali 31 na mstari 20, anasema huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Huu ni ule mwanamke wa Mithali 31. Sasa unakuta mwanamke umeolewa kwenye familia, mume wako alikuwa na support wazazi wake kabla hajakuoa, lakini baada ya kukuoa wewe anataka kusupport kwao na unakataa.
Anataka kusaidia ndugu, anataka kusaidia maskini na unakataa. Sasa sikiliza, hii story nimeisikia juzi tu hapa ya mtu ambaye ndoa yake ilipata shida. Ilipata shida. Kwa nini? Kwa sababu ndugu walikuwa wakija pale wanataka msaada. Najua kila kitu kina kiasi, lakini usiwe mean kiasi kwamba hutaki kabisa asaidie ndugu, asaidie maskini. That is being mean. Na hiyo itakukosti mwanamke. Lazima huyu akitaka kusaidia ndugu zake waachie. Ugomvi mwingi katika familia unakuta mwanaume anataka kusaidia nyumbani, mwanamke hataki. Sasa na wale ndugu mawifi na mashemeji wakijua kwamba wewe ndo kikwazo cha wao kusaidiwa, do you think they will be happy for you? Hawatakufurahia, itakuwa chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yako. Na ni ndoa nyingi zina shida kwa sababu ya kuto kuwasaidia wenye shida, kuto kuwa support ndugu zetu. Kwa hiyo tafadhali mwanamke, muombe Mungu kwenye eneo la utoaji. Kuwa muombe Mungu kwenye eneo la utoaji. Saa nyingine hata kanisani, mume wako tu anataka kutoa kitu kanisani, roho inakuuma, roho inakutoka. My dear, anapotoa kitu kanisani, mnapotoa kitu katika kazi ya Mungu, kumbuka ile sadaka itakuwa inawanenea mema nyie, itanenea mema familia yenu, Itanenea mema hata watoto wako. Kwa hiyo unapoona kwamba mume wako anataka kusupport kazi ya Mungu alafu wewe unakataa, kumbuka unaiharibu ndoa yako mwenyewe, na majuto ni mjukuu. Utakuja kushtuka when it's too late. Ile sadaka ambayo mume wako angekuwa anaitoa kanisani, pengine wakati mnakutana kwenye wakati mmepitia changamoto, ile sadaka ingetamka kitu, ndoa yako ikarejeshwa. Lakini wewe you are number one kusema bana mume wangu unatoa sana, unatoa hichi, hapana hapana hapana. You are destructing your own marriage. Mwanamke wa Methali 31 tunaambiwa ni mwanamke mtoaji. Unataka ndoa yako, tunataka ndoa yako ikae vizuri, watoto wako wakae vizuri, kuwa mtoaji, kuwa mtoaji. Toa katika madhabahu, madhabahu ikupigania. Biblia inasema kwamba madhabahu inaongea. Madhabahu inaongea. Kwa hiyo usiwe mbinafsi, usiwe mbahili wa kufanya kazi ya Mungu mwanamke. Huwezi jua sadaka yako ambayo utakaitoa leo itakuja kukunenea, itakuja kutetea ndoa yako kesho utakapokuwa na changamoto. Mungu atusaidie wanawake sana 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 sana, tuondolee roho za ubahili na uchoyo wa kusupport wengine na kusupport kazi ya Mungu. Kwa hiyo tafadhali hapo kwenye utoaji nisiende ndani sana. Tunahitaji sana kutembea katika nafasi. Kingine ambacho ninaweza kusema kwa siku ya leo, mwanamke kumlinda mmeo ni kufanya kazi. Kufanya kazi. Tunasema sasa mimi nafanya kazi. Yeah, unafanya kazi. Unafanya kazi mwanamke. Angalia hapa kwenye Mithali 31:24 inasemaje? Anasema hufanya nguo, huyu mwanamke wa Mithali 31 anasema hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Huyu mwanamke huyu ni mfanyabiashara. Unaweza kusema sasa niko nyumbani, find chochote. Mimi sijasoma, sijui nitafanya nini. Tafuta chochote upate faida. Biblia inatuambia kwamba hakuna kazi isiyokuwa na faida. Sio mstari wangu leo, lakini the Bible says hakuna kazi isiyokuwa na faida. Find chochote kile ufanye, don't be lazy, kwa sababu unapokuwa haufanyi kazi na ni mvivu, muda wote unasema mimi naangalia watoto, niko hapa nyumbani, ile ni opportunity ya wewe kukaa katika vigenge vya umbea na usengenyaji. Instead of that, kanga karanga pale mama, kanga karanga, eka kwenye pakti, uza. Kuna siku pengine mtapitia changamoto, ukawa na kiakiba, unamsupport mume wako, unasupport familia. So usijiwekee mentality. Of course, sasa hivi wanawake wengi wanajituma sana kwenye kazi, lakini bado kuna mentality ya kwamba kazi tunasubiri Kwamba kile atakacholeta baba, hata kama wewe unafanya kazi, lakini kile ambacho unakifanyia kazi lazima ukilete kijoin up kwenye familia. Kuna mwanamke mwingine anasema, mimi nafanya kazi ya kwangu itanisaidia kwenye mambo yangu, hii ya kwako ndio inunue chakula, inunue 1 2 3. Hapana. Mwanamke huyu kwenye Biblia ambao tunaambiwa ni mwanamke mwenye hekima, alikuwa anafanya kazi na anasaidia familia yake, anasaidia kipato katika familia yake. Familia nyingi zimekuwa na changamoto kwa sababu ya mambo ya fedha, lakini mwanamke unaweza ukamlinda mume wako. Anaweza kukawa kuna ups and downs za hapa na pale, lakini mwanamke ukiwa na kakitu fulani kakufanya, unamlinda hata huyo mume wako ambaye kwa kipindi hicho anaweza kaonekana hana thamani kwa sababu pengine hana vitu fulani ambavyo anatakiwa navyo, lakini wewe ukampa thamani mume wako. Mwanamke lazima uwe na mawazo. Unamlinda mume wako kwa kuwa na mawazo na ideas za maendeleo. Tusome katika hiyo hiyo Mithali 31 na mstari 16 anasema, huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Huyu mwanamke anamlinda mume wake, analinda. Mimi nikwambie kuna mambo mengi sana ambayo ni ya physical kabisa, ya kimwili kabisa, ambayo mwanamke anatakiwa ayaangalie kwa makini. Na amewekewa kuwa mlinzi, kuwa mlinzi. Unaweza ukasema sasa, unajua kuna watu wanagombana na waume zao kwa sababu hawana nyumba, wamekaa miaka mingi, hawana maendeleo yoyote. Hawana maendeleo yoyote. Anasema unajua bwana huyu anafanya kazi lakini anakunywa tu pombe, lakini hamna kiwanja, lakini ni wanawake. Lakini look at here, look here, look here, look here. Anasemaje? Huyu anaangalia shamba akalinunua. Ina maana huyu naye anapambana. Akalinunua kwa mikono yake. Wanaume wanaweza kaa, sio wote, najua wengine wanaweza kaa wana ability ya kufanya saving ya hela, hawana spending ya vitu sana. Lakini wewe unakapopewa hela hata kama ni ya nyumbani, una uwezo wa kufanya saving. Una uwezo wa kusema jamani, niipangilie moja, niipangilie mbili, ni tatu. Kwa hiyo unapokuwa umeipangilia ukawa na akiba, siku moja kukawa kuna changamoto ya hela, badala ya kuja kumwambia wewe huna hela, wewe nini na nini, unatoa ile akiba unaifanyia kazi. Amen. Nisikuchoshe kwa video ndefu sana, naomba tafadhali leo niishie hapa. Tutaendelea tena hapo Mungu akitujalia tena kuhusiana na mwanamke. Mwanamke, Mungu ametupa nguvu. Mungu ametupa nguvu ya kulinda. Kwa uharibifu wote unapotokea, si ndio tunalaumiwa. So kila mtu asimame katika nafasi yake. Mwanamke, simama katika nafasi yako na Mungu atakusaidia. Tutaendelea huko mbele, tutaona jinsi ambavyo mwanamke utaendelea kumlinda kimwili. Bado tuna points nyingi sana hapo za kumlinda kimwili, lakini tutaendelea kujifunza zaidi zaidi. Lakini pia nikukaribishe mwanamke, ninatamani uungane nami katika maombi ya mwanamke ya kuombea ndoa, ya kuiweka ndoa katika nafasi, lakini pia ya kujiombea si wenyewe wanawake kukaa katika nafasi ambayo tunatakiwa kukaa. Amen. Basi Mungu akubariki sana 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 sana, na nikushukuru kwa ajili ya kufuatilia kipindi hichi. Baba, asante kwa ajili ya kipindi hichi. Pokea sifa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana kupitia hii kliniki ya ndoa, Bwana, ndoa nyingi zikapone, ukatuponye wanawake, e Bwana, ukatukomboe na tabia za asili, tabia za maneno, tabia za kutokuheshimu, tabia za kila aina ambazo ni asili ya mwanamke. Bwana, ukatuponye e Mfalme, na utusaidie kurestore ndoa zetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bye bye.